Kwamba tumeona kwa nini Kapombe anacheza na KIJILI aanzishwe. Sijui kama unanielewa. Baadaye baada ya mechi story ikawa KIJILI kwamba hakuperform kama vile ambavyo mlimtegemea. Hii ni mechi ambayo ina tension. Wewe unasema asicheze Kapombe, acheze nani kwenye lile eneo?
Naomba nikusaidie. Ni kwamba tu tunafuatilia mpira. Kapombe si mkabaji. Tulikuwa tunamtegemea kwenye kukunja cross. Lakini hata kukimbia kosi mtu kamtambuka kaenda kapiga. Tunafungwa 2-1 na Yanga. Mtu katokea kwake. Kwa sababu inasababisha Che Malone atoke kati aende kuziba nafasi kwa spidi. Sasa unapomwona Che Malone kaenda, wataalamu kabla hajafika kwenda kumbana yule anairudisha kati, kaacha wazi tisa na nyosha.
Acheze nani mzee MWENDA?
Nani?
Namba 2.
Acheze KIJILI.
Ambaye mechi ya Dodoma
Yeye akabe tu, afanye kazi ya kukaba, tupunguze pressure kwenda kukunja. Akabe tu, asimame kukaba kwa sababu ni kijana, akimbia mkabe.
Kweli nimeamini. Mzee MWENDA kweli ana kile cheti cha ukocha. Yaani nimeamini leo niko naye kabisa.
Upo naye?
Yaani niko naye. Sasa anatakiwa kijana mwenye kasi, mwenye nguvu wa kucheza pale.
Kwa hiyo Ndio acheze mechi yake.
Ila kama kesho kama anavyosema mzee MWENDA, akianza Kapombe makosa atajirudia yale yale. Kinachomgharimu Kapombe sio kwamba umri umeshaenda.
Kukimbia hawezi, kukaba hawezi.
Vijana. Vijana wa spidi.
Aya, samanini. Naona mmeanza kuchambua mechi huku mkipambana nani acheze nani asicheze.
Sio
Mpo tayari kucheza na Yanga kesho?
Tuko tayari.
Na kesho tunashinda.
Kikazi zaidi.
Na tunashinda kesho.
Naam.
Mbona mmeanza kupunguzana?
Goli za kutosha.
Hapana, Kasuga nini? Ndio maana natoa ushauri kwa kocha anisikilize Matola.
Mpo tayari?
Naomba mwambie ni kwamba Kapombe wanamkubali kwa ili akimbia kunje cross.
tayari.
Alafu kurudi hamna.
Hawezi.
Sasa kwamba tunamwambia KIJILI asiende, Kijili tatizo lake kukunja cross, lakini kukaba anaweza kumpokonya mtu mpira.
Mpira wakianza kukimbizana.
Kukimbia anaweza, lakini Kapombe haendi. Namchukulia Misri kosa hilo hilo. Tunafungwa 1 na Yanga.
Na Costi.
Tunafungwa bao 5, magoli mawili yametokea kwake.
Haya, mmeshazungumza maeneo yenye mapungufu na mmesema mpo tayari kucheza na Yanga.
Tuko tayari.
Yanga hizo.
Simba inacheza vizuri. Kasoro moja au mbili. Kasoro moja unapomweka kama mtu Mutale, Joshua Mutale, anakwenda nao mpira.
Mutale.
Ile ni tatizo katika timu yenye kushindana. Hakuna kukaa na mpira zaidi ya dakika 2. Yeye anataka pige chenga wote. Akafanya tena barua hiyo hiyo. Kwa hiyo naomba kocha awe mkali. Nimeangalia siku ya Costa wamefanya makosa kama yale yale yakaigharimu timu. Kwa hiyo pige timu ingie kwa kasi. Wao ni vijana, waingie kwa nguvu, wapige mpira wa kujiamini, wa spidi na kasi. Wale ni watu wazima, hawataweza, lazima walale na viatu. Angalizo tena kwa Kapombe, amechoka, naomba asubiri. Mzamiru naomba pamoja wamemtangaza, wasubiri hao wengine waanze. Hao wawili tu ndio ninacheka nao, kwa sababu namuhesabia Kapombe makosa aliyofanya toka mwaka jana klabu bingwa.